Kwenye kisa kimoja cha kufadhaisha ni kwamba mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 13 amewashangaza wengi kwa kumuua babake mwenye umri wa miaka 50 kufuatia ugomvi uliozuka baada ya mwenda zake kuharibu redio yake kwa madai kwamba alikuwa akimpigia kelele. Ni kisa kilichotokea katika mtaa wa Huruma mjini Naivasha. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Alienda kama hayuko, haki ya kulikufa.
Wakazi wa eneo la Huruma Ndabibi walishangazwa na hata kughadhabishwa na mauaji ya Mohaya Ondieki mwenye umri wa miaka 50 ambaye ni mfanyikazi wa mashamba ya maua katika mji wa Naivasha yaliyotekelezwa na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 13. Inadaiwa kuwa mauaji hayo yalitekelezwa baada ya marehemu kuharibu redio ya mtoto huyo kwa madai kuwa alikuwa akimpigia kelele baada ya kukanywa bila mafanikio, na hapo ndipo mtoto huyo alimpiga babake jiwe la kifua. Maafisa wa polisi waliojihami walifika katika eneo hilo ili kuzuia mauaji zaidi, kwani wakazi wa eneo hilo walitaka kumwadhibu mke wa marehemu wakidai kwamba alihusika katika mauaji hayo. Hata hivyo, baadhi ya watoto wa mwenda zake walimtetea mama yao wakidai kuwa hakuhusika kamwe katika kisa hicho cha kusikitisha. Binti za mwenda zake Lilian Kerubo na Faith Njoki waliokuwa wameshangazwa na kisa hicho walielezea masaibu yao.
Bado tunasoma karibu watoto 5 kwa secondary tunasoma, hatutakuwa na usaidizi. Baba amekuwa akifanya kazi kampuni fulani, ndio anatulipia karo shule. Sasa hatutakuwa na usaidizi, hakuna mwenye ameemployiwa anaweza tusaidia.
Sasa venye nilifika wakaniambia ni redio baba alivunja ya kijana. Sasa kijana baada ya kukasirika akachukua mawe akamgonga kwa kifua, na alimgonga kwa nguvu, baba angeweza kunini. Kwa ile harakati ya kumkimbisha akaanguka chini na akakufa.
Kufuatia kisa hicho, wakazi wa eneo hilo waliandamana wakipinga vikali ongezeko la visa vya utengenezaji wa pombe haramu, wakidai kuwa mke wa marehemu ni mmoja wa wale wanaotengeneza pombe hiyo. Wakazi hao walishambulia makazi mbalimbali ya watu wanaoshukiwa kutengeneza pombe hiyo na kuharibu vifaa vinavyotumiwa katika kufanya biashara hiyo haramu.
Ni kwa nini serikali hawezi kusaidia sisi? Tumetoa malalamiko kwa mikutano mingi, sio ya kwamba ati DC ajui, DC anajua.
Mary Kilobi, KTN Leo.